Nimekwenda South Sudan, mashallah, alhamdulillah, tulifanya biashara na nilimwambia mume wangu nakwenda Sudani, nasikia dola ziko nyingi, nikijaliwa inshallah nakwenda zangu haji. Lakini nilipokwenda Sudani biashara ilikuwa kubwa zaidi kuliko nilivyotegemea. Kwa hiyo nikampigia simu mume wangu tangu niko kule, nikamwambia mimi nakwenda Umra.
Okay.
Akaniambia
Umedondosha machozi ama umetaka kudondosha machozi. Huenda machozi haya yanaweza kuwa na maana bila shaka. Nini ambacho kinakufanya machozi yakakudondoka leo?
nilikuwa na hamu nikamtembelee Mtume. Nilikuwa natamani sana nikatembelea alipokuwa kwa Mtume.
Leo ni ndoto hii inakwenda kutimia.
Hii kwa mara ya pili nitakwenda, Mwenyezi Mungu akinitakabalia nitakwenda kumzuru Mtume inshallah. Na Alkaaba nimeliona, nashukuru kwa mara ya mwanzo tofauti na nilivyoliona katika picha.
Maanake kwa mara ya kwanza nataka wakati unaiona Al-Kaaba,
Nililia sana sana, nililia tofauti,
kilichokuwa kinakuuliza nini hasa?
ndo kama namuona Mwenyezi Mungu alivyo,
Allah.
maana ule uwezo wake Mwenyezi Mungu. Ukishafika Maka ndio unaona vile ilivyo Maka, ilivyo Kaaba, ilivyo ule msikiti ulivyo pale, unaona kweli niko chini ya Mwenyezi Mungu.
Kuna lipi la kuambia wale ambao manake bado hawajafikiria kuhusiana na ibada hii?
Tahidi, wajitahidi wakaone jinsi ilivyo Maka, waone historia za mitume, waone mambo ya zamani. Kweli wenzetu walikuwa na dini na ibada ilikuwa ikifanywa hasa zamani. Hapa kwetu tunafanya ibada lakini hatujaiona na hatujaijua uhalisia wake. Lakini kule kwenye historia ndo utaona kama hapa kuna vita vya Badri, kote sisi manasiki tunapelekwa, tunaona watu walipigana kwenye vita vya Badri, tumeona mlima wa Thauri, tumeona sehemu alizojificha Mtume, tumeona alivyokuwa akifukuzwa na sehemu aliposhuka malaika kuja kumsaidia Mtume kwenye vita. Tumekwenda kwenye mlima huo ulikuwa unaitwa watu nini kipindi hicho wanaita Jabal Malaika. Tumeenda tumeona, mashallah, alhamdulillah, makaburi sehemu nyingi tumeona, visima vya Shifa tumeona Masjidi Kuba, Masjidi Kiblaten, kote huko tumepitishwa na manasiki kuona
Masha Allah. Mimi nikuombe jambo moja mamangu, nisikuchoshe sana. Ukifika katika yale maeneo muhimu muhimu kule inshallah usinisahau katika dua inshallah. Nami Mwenyezi Mungu aniite, nia tayari ninayo. Mwenyezi Mungu nasi atufanye nasi tuitike.
sote kwa pamoja inshallah. Mwenyezi Mungu atawezesha. Tangu tulipokuwa mwanzo, waandishi wa habari mmefuatilia semina zetu, Mwenyezi Mungu ajalie kila anayetamani kwenda, basi inshallah Mwenyezi Mungu amjalie naye afike, na ukitia nia unataka, basi inshallah Mwenyezi Mungu anakuwezesha.
Nikushukuru sana mamangu.
Haya, shukrani.
Nikutakia hija mabrur inshallah wa makbul inshallah.
Haya, fana.
Mtazamaji, huyu ni miongoni mwa mahajjat ambao bila shaka nao pia tupo nao hapa airport kwa ajili ya kuwaaga.